Hello, it's Modo T kutoka Simulizi Mix Entertainment. This year kuna new new story na that story is gonna be lit, yani more than zile zilizopita. Usipitwe na hii simulizi. Simulizi hii itakwenda kwa jina la Shujaa wa Taifa. Kuna nyingi nyingi nzuri, lakini Shujaa wa Taifa it will be more than those stories zilizopita. Kwa usiache kuwa karibu na Simulizi Mix Entertainment.
Karibu tena na tena, na hii ikiwa ni sehemu ya 34 ya simulizi yetu nzuri sana iitwayo Sikio la Kufa. Simulizi Mix. Mtunzi akiwa ni Lovi Pius Kijogoo, msimuliaji wako ni mimi Director Oen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo unaweza kupata simulizi zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia kwa download application Play Store bure kabisa ya Simulizi Mix. To follow Instagram @Simulizi Mix. Nakumbusha tu, mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya iitwayo Kisasi cha Yatima, ambayo itakuwa imesimuliwa na mwanadada mahiri Modo Tifa, ambayo imeandikwa na Bwana Zuberi Musa Maruma. Usikose, ni tarehe 15 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2018 itaanza simulizi hiyo. Sehemu ya 33 tuliishia hapa. Wale watekaji walipoona Salome nguvu zimemuisha, walimfungua kamba kisha wakamtupa chini kama mzigo. Ndipo Salome akajitahidi japo kwa shida, akauinua mkono wake na kuupeleka katika sehemu zake za siri, na alipoutoa akaangalia mkono wake ulikuwa umejaa damu. Alipogeuka pembeni akaona wale mbwa wawili wakiwa wametoa ndimi zao nje. Salome alisikitika sana, kisha akajisemea, yaani mbwa hao ndo wameniingilia na kunitoa damu katika sehemu zangu za siri. Siwezi kuvumilia aibu hii, ni bora nife. Salome akiwa bado anawaangalia wale mbwa, machozi yalizidi kumdondoka, akawa amepoteza tena fahamu kwa mara ya pili. Ni hapa tunapoendelea sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu Sikio la Kufa. Simulizi Mix. Dunia bado inazidi kubeba maana tofauti, kila mtu anayaonja machungu ya dunia hii kwa njia tofauti. Wapo wagonjwa walioko vitandani ambao wamekata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Neno maisha linazidi kuwa na maana tofauti. Wengine wanasema maisha ni magumu, ila baadhi ya watu maisha kwao ni matamu kupindukia. Kifo kimekuwa kiwafanya watu waipoteze furaha na amani ya moyo. Yaani mtu akifikiria kwamba ipo siku atakufa, basi anaona hakuna umuhimu wa kusoma wala haoni sababu ya kujenga nyumba, na tena anajuta kwa nini alioa au kuolewa, wakati muda wowote ule anaiaga dunia hii. Hivyo basi kifo hakizoeleki, japo viongozi wa dini mbalimbali wamejaribu kutufariji kwamba tukizoee kifo, lakini imekuwa ni ngumu mioyoni mwa watu kupokea jambo hilo. Tenda wema katika maisha ukijua utakufa kesho. Kuwa na upendo kwa watu wote, jishushe pale panapostahili. Maisha ya dunia yanaumiza sana, yanatufanya tusahau uwepo wa Mwenyezi Mungu. Anasa zimeyateka maisha yetu, nafsi zetu zimetawaliwa na viburi vilivyofika kikomo. Ebu jaribu kutazama jeneza, ndipo utakumbuka kwamba kifo kipo na kinakuja bila taarifa, yaani ni kama mwizi aingiavyo ndani ya nyumba bila hata ya kubisha hodi. Ewe mwanadada unayeona urembo wako ndio silaha ya kudharau watu, unatumia umbo lako zuri kama fimbo ya kuwaadhibu watu wenye upendo wa dhati kwako. Kumbuka siku zako zinahesabika. Siku utakayotoweka duniani utaelekea sehemu ambayo hakuna kitanda, uwanja, chanuo, poda na hata mavazi mafupi hutayaona. Na hapo ndio utakapokuwa mwanzo wa mateso yako. Utatamani kurudi duniani ili utubu, lakini utakuwa umechelewa. Hivyo tenda wema ukiwa bado hai. Kumbuka uzuri na urembo utaviacha hapa hapa duniani. Mpende jirani yako, waheshimu wazazi wako, uweze kupata pumziko la milele lenye furaha na amani tele. Simulizi Mix. Amka kidogo basi shoga yangu, unywe angalau hata kikombe kimoja cha uji upate nguvu. Tazama sasa jinsi mwili wako ulivyo dhoofu.
Jitahidi kula angalau hata kidogo tu. Rafiki yangu, nakupenda sana, ndio maana nataka nikulishe mwenyewe. Najua kabisa mwili wako hauna nguvu kabisa, na ndio maana niko hapa kukusaidia. Jamani rafiki, kama umekataa uji basi tafuna hata kipande hiki cha embe, au niambie unajisikia kula nini nikupikie, kwa sababu unajua ukila hata kidogo mwili wako utapata nguvu. Kumbuka umetapika sana, halafu bado hutaki kunywa maji. Ilikuwa ni sauti ya Mama Zena akimbembeleza Aisha angalau ale chakula hata kidogo. Hatimaye alifanikiwa kumnywesha uji kikombe kimoja, lakini kwa bahati mbaya Aisha alitapika uji wote ule aliokuwa amekunywa kwa wakati huo. Mama Zena ilibidi kufadhaika sana ndani ya moyo wake. Akaulaumu maskini kwamba ndio chanzo cha wao kukosa pesa ya matibabu. Hatimaye ilitimia saa 12 kamili za jioni, lakini ilikuwa ni jioni mbaya sana ambayo haikuwahi kutokea katika maisha ya Aisha. Hakuamini kama ni yeye yupo katika hali ile isiyokuwa na furaha. Alijawa na upweke mithili ya mfiwa aliyepoteza wazazi wote wawili. Hali ya Aisha ilibadilika ghafla, damu zikaanza kumtoka katika sehemu zake za siri. Mama Zena alishangaa sana, lakini akajua ni damu za hedhi tu, hivyo akakimbia dukani na kwenda kununua pedi. Baada ya sekunde kadhaa kupita, alikuwa amerejea tayari, akamwekea Aisha pedi. Ila taharuki iliibuka tena chumbani hapo, kwani damu ziliendelea kumtoka Aisha, hivyo kila baada ya dakika 10 pedi ilikuwa imeloa damu. Mama Zena akawa na kibarua cha kubadilisha pedi Aisha kila baada ya dakika 10. Aisha akaanza kulalamika huku akisema, jamani Mama Zena, tumbo linaniuma sana, hasa chini ya kitovu. Hebu sogea unikandamize hapa, labda litapoa. Oh, achia, usinikandamize, naona nazidi kuumia tu jamani. Jamani, tumbo linavuta, ni damu gani hizi zinazotoka? Lakini mbona zinaniachia maumivu? Uwi Mama Zena, hebu shika mguu wangu uinue kidogo, unauma. Ah jamani, mgongoni napo kuna vitu vinachoma choma. Hapana, sio kwa uchungu. Jamani Mama Zena, mbona damu zinaendelea kutoka tu? Mama Zena alimweka Aisha vizuri kisha akambadilishia pedi tena. Aisee, ilikuwa ni kazi ngumu iliyomuumiza sana Mama Zena. Alijinamia kichwa chini kisha akanong'ona kwa sauti ya chini kwamba, sasa jamani, ni hedhi gani hii, damu zisizokatika? Hapana jamani, huu utakuwa ni ugonjwa mwingine. Yaani kila nikimwekea pedi mpya dakika 10 imeloa. Ama kweli rafiki yangu anaumia sana. Kula hali bado nazidi kupoteza damu nyingi kiasi hicho. Kweli duniani kuna watu wanateseka. Leo nimekuwa shuhuda wa mateso hayo. Ona sasa tayari pedi niliyomwekea saizi imejaa damu. Sasa sijui nifanyeje mimi, pesa ndo tatizo. Jamani wanawake wenzangu, mko wapi? Tumuokoe ndugu yetu huyu. Mama Zena alimsogelea Aisha karibu kisha akamwambia, rafiki yangu, ngoja nitafute msaada nikupeleke hospitali, maana hali ulionayo saizi sio nzuri kabisa. Nimeshindwa kuzielewa hizi damu zinazokutoka ni hedhi gani hiyo. Tangu nimezaliwa ndio leo naona kwako shoga yangu. Aisha aliposikia swala la kupeleka hospitali alikataa huku akisema, hapana rafiki yangu Mama Zena, siko tayari kabisa kwenda hospitali, niache tu nifie hapa ndani. Sioni sababu ya kupona ili niendelee kuteseka, maumivu nilionayo yanatosha kabisa kuniondoa katika ulimwengu huu. Tazama damu zinazozidi kunitoka, tumbo linakata sana, mapaja yangu yamevimba, sijui nimekosea nini ulimwengu huu. Naomba unielewe rafiki yangu. Kinywa kimechoka kuendelea kuzungumza, ila naomba Mama Zena niache nife, nifie ndani hapa. Kitanda changu kiwe ndio jeneza langu na hiki chumba changu kiwe ndio kaburi langu. Maneno hayo kutoka kwa Aisha yalimsononesha sana Mama Zena kuona rafiki yake amekata tamaa kabisa mpaka anafikia hatua ya kutamani kifo. Ndipo Mama Zena alinamisha kichwa chake chini huku matone ya machozi yakiwa yanamdondoka na kutua taratibu katika sakafu ya ndani pale. Simulizi Mix.
Huyu dada mpuuzi sana, yaani pamoja na mateso yote hayo bado anakataa kutoa pesa. Sasa leo tunaitoa roho yake kabisa, shetani mkubwa huyu. Maneno hayo yalisikia kutoka kwa kiongozi wa wale watekaji wa Salome. Majonzi mapya tena yaliibuka katika nafsi ya Salome baada ya kusikia kwamba siku yake ya kuuawa imefika. Salome akiwa amefungwa kamba alinamisha kichwa chake chini, kisha akayafumba macho yake na kuanza kukumbuka maandishi aliyomwandikia Aisha kipindi anatoroka na zile pesa shilingi milioni 3. Ni mimi Salome, naomba usinitafute tena katika maisha yako kwa mabaya niliyokutendea, nasema yanatosha. Acha nami niende kutafuta maisha yangu mwenyewe. Nimechukua pesa zako zote, najua utaumia sana, lakini nakuomba uvumilie tu kwa sababu mimi ni ndugu yako tena wa damu. Endelea kuvumilia maumivu hayo mpaka utakapoiaga dunia. Nakupenda sana dada yangu na nashukuru kwa upendo wako, umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Narudia tena, naomba usinitafute, sahau kabisa kwamba ulikuwa na ndugu anayeitwa Salome. Siku nitakayosikia kwamba umefariki ndipo nitakuja kuhudhuria mazishi yako. Sina mengi ya kuandika, ni mimi mdogo wako wa pekee kabisa, yani Salome. Salome baada ya kukumbuka maandishi hayo aliyoyaandika mwenyewe kwa mkono wake, nafsi ilimsuta, akajisemea mwenyewe kwa sauti ya chini. Hakika nayajutia maandishi yangu pamoja na kiburi changu vimeniponza, sijui nitampata wapi dada yangu aje aniokoe katika mateso haya. Basi hata nikifa aje pia achukue maiti yangu akaizike kuliko kubakia hapa kwa hawa wauaji. Wakati Salome akiwa bado amezama katika dimbwi la tafakari, alishangaa kuona kijana mrefu akiwa amesimama mbele yake. Kijana huyo alianza kupiga piga kifuani mwake huku akisema, kama ulikuwa hunijui, mimi naitwa Black Mamba. Huwa sina mchezo kabisa katika suala la kutoa uhai wa mtu. Naona wenzangu wanakuchelewesha tu, ila kwa Black Mamba wewe anza kusali sala zako za mwisho. Salome aliposikia kauli hizo za vitisho kutoka kwa Black Mamba, basi mwili wake ulijawa na hofu, akaanza kutetemeka kwa uoga. Salome alikuwa na maumivu sana, mapaja yalikuwa yamevimba, sehemu za siri pia zilikuwa na vidonda. Ama kweli moyo wake ulibeba siri nzito juu ya maumivu aliyokuwa nayo. Simulizi Mix. Hatimaye Black Mamba alimshika Salome akamfunga kamba, kisha akamning'iniza kichwa chini miguu juu. Akaanza kumtandika viboko katika mgongo wake, akaona haitoshi, akaanza kumchapa viboko tumboni. Aisee, kweli Black Mamba alikusudia kuitoa roho ya Salome. Black Mamba sasa aliamua kuvuta nywele za Salome kwa nguvu zote. Maumivu yalimzidia Salome, akapiga kelele huku akisema, E jamani, Mungu wangu niokoe, nazidi kuumia jamani. Uwi, niacheni nywele zangu, mnaniumiza jamani. Maskini ya Mungu, niokoe, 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 mimi naumia jamani. Pamoja na kwamba Salome alikuwa akilalamika, lakini Black Mamba hakumsikiliza kabisa. Ndipo kambeba Salome kisha akampeleka kwenye kile kifaa cha kunyongea watu. Akamuinua Salome na kumwekea ile kamba shingoni. Baada ya hapo, Black Mamba alianza kupiga hatua kwenda kuwasha ile mashine ili iweze kumnyonga Salome. Black Mamba alipofika sehemu ya kuwashia ile mashine, Salome alianza kulia baada ya kusikia sauti ya Black Mamba ikisema, wewe binti mpuuzi, nakupa sekunde 3 usali kwa mara ya mwisho ili nibonyeze mashine ikunyonge mara moja. Salome alishindwa kusali, akabaki analia. Ndipo Black Mamba akainua mkono wake tayari kubonyeza kitufe kile ili mashine inyonge. Simulizi Mix. Naam, tunaendelea kuwashukuru sana sana wadau wetu ambao mnaendelea kutupa support kwa kuweza kucomment katika simulizi zetu. Na comment of the day leo inaenda kwa Neema Mchau, Neima Mchau anayesema jamani, ukipata ndugu kama Aisha, du, huyu ni malaika jamani. Binadamu gani anaweza hivi jamani? Ndugu zangu, tumuige Aisha wote, tutaona ufalme wa Mungu. Ni Neima Mchau ambaye amecomment katika sehemu ya 29 ya simulizi hii nzuri sana iitwayo Sikio la Kufa. Nashukuru sana.
Sisi Cecilia katika sehemu ya 29 anasema jamani, hadi huruma mwe, kwa nini ardhi hii inameza watu waliokuwa wema jamani na kutuachia maumivu eh? Ni katika sehemu ya 29 hiyo hiyo ana comment Sisi Cecilia. Neema Mchau, asante sana. Nasla Mgolo anasema katika sehemu ya 29, jamani, pole Pendo, Mungu awalaze mahali pema peponi, na mwanao na Salome lazima dunia imfunze, mateso aliyompa dada yake ni makubwa sana. Asante sana Nasla Mgolo katika sehemu ya 29 umecomment, lakini wadau wengine wengi wengi. Ismail Joan anasema thanks sana katika sehemu ya 28. Lovi Kijogoo ambaye bila shaka huyu ndio mtunzi wa simulizi hii katika sehemu ya 29 anasema jamani Pendo, du, tunaomba muendelezo. Asante sana bwana Lovi Pius Kijogoo katika sehemu ya 29 umecomment. Na Cecilia akajibu jamani Lovi, wewe ndio mtunzi wa hii simulizi au majina yamefanana tu? Lakini Lovi akajibu pale chini akasema ndo mimi. Yes, huyu ndo mtunzi wa simulizi bwana Lovi Pius Kijogoo anayefuatilia kwa ukaribu sana simulizi hii. Pia simulizi ya Yasinta Waniliza, comment zake utaziona karibuni katika kila sehemu anakuwa ana comment. Salute sana kwako Lovi Pius Kijogoo kwa kazi nzuri nzuri sana. Nitakuwa na yangu ya kusema katika sehemu ya 39 kuhusiana na wewe mtunzi wetu mzuri sana Lovi Pius Kijogoo. Stella Po, asante sana katika simulizi ya Subira Yangu sehemu ya 10 tunasema sio kwa utamu huu ya Subira Yangu, simulizi nzuri nzuri. Kama hujapata kuisikiliza, ingia YouTube, andika Subira Yangu 01, utaweza kuipata simulizi hiyo ya Subira Yangu. Ni simulizi nzuri sana sana sana. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 35 ya simulizi yetu nzuri sana Sikio la Kufa. Lakini usikose simulizi mpya itakayoanza mara tu simulizi hii itakavyoisha, na si nyingine bali ni Kisasi cha Yatima itakayoanza tarehe 15 mwezi huu huu wa tatu wa mwaka 2018.
Simulizi Mix.
Lakini simulizi Bab Kubwa Shujaa wa Taifa itakayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2018 huu huu saa 2 kamili za usiku. Ni utunzi wa Bwana Hans Maslin, lakini usimuliaji utakuwa ni wa Bwana Felix Mwenda. Usikose, ni tarehe 1 ya mwezi wa 4. Tukutane katika sehemu ya 35 ya simulizi yetu pendwa Sikio la Kufa.
Simulizi Mix. Simulizi Mix.